Isaiah 61 mstari tena wa kwanza hadi wa 5. Na tushukuru Baba, ni asanti, ni asanti Mungu mwenye ishara kubwa. Ni wakati mwingine wa neno lako Jehova, nitumie tu kama chombo chako Jehova Jire, uheshimike Baba kwa jina lako Baba. Wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wasikie. Mungu mwenye ishara kubwa, mimi mtumishi wako Jehova nahitaji tu baraka peke yake. Jehova Jire, mimi ni chombo tu, nitumie tu kwa neema yako, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Isaiah 61 1 to 5. Isaiah 61 mstari wa kwanza hadi wa 5. Atiriri, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Ati Roho wa Mungu ako juu yangu, Jehova amenimwagilia mafuta nihubirie wale maskini injili yake. Hapa sio maskini wa kifedha, lakini kuna maskini wa neno, na maskini wa neno ni imani yao iko chini, ama imani yenye haifai. Sijui kama saipata mtu anatumia agano ya Musa sana, so wakati anahubiri anasema macho itoke macho ama back to the sender. No, nowadays inafaa useme wasemehee. Agano ya Yesu Kristo, wasemehee, hawajui vyenye wanafanya. Agano ya Musa ilikuwa macho itoke macho. Ndio wale watu wanatumiaga neno back to the sender. So wale watu ndani yao wanatumia agano ya Musa. Inafaa useme Yesu ama Mungu asemehee, hawajui vyenye wanafanya. Na ndio Roho wa Mungu amenimwagilia mafuta nihubirie wale watu maskini neno la Mwenyezi Mungu. Ni maskini wa neno. Kama ni wakati wewe mwenyewe naenda kuomba, wacha kushida ukisema setani ashindwe. Ingia kwa maandiko vizuri, upate naye malaika Mikaeli na akamwambia setani na uonywe na Jehova. Na wale watu maskini wa neno kila wakati, hata akiona insi setani ashindwe, kitu kianguka kwa nyumba setani ashindwe, akigongwa na mawe kwa barabara setani ashindwe. Hapana, malaika Mikaeli alimwambia setani na uonywe na Jehova. Haleluya! Lazima tukue na wale watu wako na wisdom, sababu lazima wahubiri wakuwe wale watu wa neno. Wacha kushida hapo kiitisha moto. Hapana, unachoma nini? Hapana. Kuna hao watu wamezoea kuitisha moto, kila kitu anaitisha moto. Nataka uniambie ni wapi hapo kwa Biblia watu Yesu aliitisha moto? Ati nimeitisha moto akuchoma mapepo. Wacha nikwambie, baba yako aliitisha moto akakufa. Your grandfather akaitisha moto akakufa, bado setani ako pale pale. Wewe usimwambie shidwe ama muitishie moto. Ambia Mungu mwenyewe na amuonye kama malaika Mikaeli. Wakati walikuwa wanafutania mwili wa Musa, alimwambia setani na uonywe na Jehova. Lakini dada, your grandmother alisema setani ashindwe akakufa. Shetani akabaki pale pale. Baba yako akasema setani ashindwe akakufa. Shetani akabaki pale pale. Pia wewe utamwacha pale pale. Ambianga Mungu na amuonye aache kukanyaga laini zangu. Jehova nionye muofu. Kwa yale mambo yote nafanya muonye katika jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ni vizuri watoto wa Mungu tujue hata wale watu wamemwagiliwa mafuta Roho Mtakatifu wako na extraordinary wisdom kwa yale maneno iko kwa Biblia, lakini sio kuongea tu ati uongee. Unapata kuna yale mambo watu wanasemanga na haifai. Wewe mwenyewe kila kitu unaitisia, hata tunaitisia moto, ati nimechoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kuna mahali kuna maroho yote si ya kuitishiwa moto. Kuna maroho nafaa mkae chini kama wasee mseme sana. Akwambie, wacha nikwambie, mimi nitaamshwa hapa duniani 17 BC. Wewe umezaliwa 1989.
Unaniambia nini? Ule shetani ni mzee. Kwa hivyo wewe mwenyewe mwambie na Mungu akuone, sababu sitawezana na wewe. Kamutu kako na 35 years kanapigana na shetani, umpigana na yeye kwa nini? Ni kama kupigana na mjeshi wewe ukiwa na miaka 2. Nataka nikwambie, ambia Mungu na amuonye. Kama malaika Mikaeli hakupigana na shetani, wewe ni nani? Asifiwe Bwana. Lazima maneno mengine tukuwe na hekima. Ndio ukipata usiku wa manane umeamka, unaitishia wachawi moto. Ni sawa, unawaitishia moto. Wale wachawi naitishia moto, wakati wa hukumu utawapea uhai wako. Waitishie wokovu, my friend. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Amuka usiku wa manane, ambia Mungu wa rehema, nimeshika anga yote hii mji. Wale wachawi wanatembea usiku, Jehova, nimewaitishia wokovu, wakienda warudi salama, hata wasipatikane. Ile uchawi isifanye kazi, lakini siku ya kesho wakubali jina lako na waokoke. Kwa sababu nasema huyo mtu akufe akiwa muovu. Wakati wa hukumu utampea uhai wako. Biblia inasemanga naye Mungu afurahishangwi na ile kitu ya mtu muovu, ile kifo ya mtu muovu. Ati Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. No we nĩ ũtũraga ũkagĩra arogi itũra rĩa kwanyu ũkiugaga makue, na akorwo nĩ your mom ndũngĩenda akue, kana your brother ndũngĩenda akue, no mũndũ ũngĩ no wende akue. Asifiwe Bwana. Waitisie wokovu. Ukienda barabara upate zile bana zimeandikwa Dr. Katana kutoka Zanzibar, anatibu kila aina ya magonjwa, na kama umeibiwa nipate. Shika ile mkono, ambia Mungu rehema. Na huyu mwenye hii bao wacha sasa akuwe mnabii. Wacha hapa kutumia ushirikina, atumie Roho Mtakatifu. Lakini wewe mwenyewe ukiona zile bana unasiitishia moto. Muitishe kwa ufalme wa mbingu. Sijui kama mtu akiingia mahala hapa na ako na deni yako aseme Bwana Yesu asifiwe, na aseme amen. Ama ujue kabisa huyu mtu ndiye alikuroga na asimame kwa kanisa ashuhudie. Aseme kanisa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Lakini leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Nimesema niongee ukweli. Dada, hata kama unaona mambo iko namna hiyo, mimi ndio nimekuroga. Hawezi msemehea. Lakini msamaha unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kukuwa na msamaha kila mmoja. Hata mtu ashuhudie aseme alikufanyia, wewe semea yeye. Forgive and forget, ili Mungu akutendee. Namba hiyo tu namba 1. Hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro mwega, nĩguo ndũme ngahonie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjĩrie andũ arĩa mohetwo nĩ mohoro, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ, ndĩmere atĩ nĩmahingũrĩrwo. Atĩ amenimwagilia mafuta. Na wakati Roho wa Mungu amenimwagilia mafuta ili niende nikahubirie wale watu wako na umaskini wa neno, wale watu wako na umaskini wa imani, atuwafunguliwe. Kuna watu wameamini, wako na imani ya wameamini kurogwa sana. Wacha nikwambie, in the mighty name of Jesus, Mungu ni wa kila mmoja, hata umchawi ako dunia ya Mungu. Kwa hivyo wewe mwenyewe kama uko na imani, ambia Mungu rehema. Hata huo mchawi wacha aokoke, ajue wewe ni Mungu. Wacha huo mchawi atabue, asikufe, wacha akae uhai, ajue wewe ni Mungu. Nataka niseme nini? Ukisema akufe, hatajua Mungu wako. Kwa hivyo ni vizuri ujue wakati unaomba, kama wewe mwenyewe unajua Mungu vizuri, inafaa unaombea mpaka waizi wa kijiji yenu, wale wanaiba kuku usiku, waseme Mungu arehema. Wakienda waibe hiyo kuku kesho waokoke, wasiibe tena. Wale wachawi wanakuanga na itirana, wasikufe kama hawaja kujua Mungu. Lakini wewe unaamuka usiku kuwaitishia moto, wakikufa wakiwa wenye dhambi, wakati wa hukumu wewe ndio utaulizwa. Kwa nini? Mungu amekuja kwa ajili ya kila mmoja. Na Biblia kuna mahali neno inakuaga kama mfupa. Wakati unaenda kwa bucheri, unanunua nyama ikiwa yote pamoja na mfupa na unaweka kwa sufuria, lakini ukienda kukula lazima utupe mifupa. Pia Biblia iko na maneno imekaa kama mifupa, na ni ile agano mzee ya Musa. For example, usikubali Mwanamke mchawi akawe uhai. Agano la Yesu Kristo amekufa kwa ajili ya kila mmoja. Na Yesu afurahishangu na kifo ya mtu muofu. Agano ya Musa, macho itoke macho. Agano ya Yesu Kristo, wasemehee, hawajui wanafanya nini. Mtoto wa Mungu wakati wote anasoma Biblia, huwa anaangalia hiyo neno anasoma ni nani aliisema, kwa sababu lazima ikuwe ni matume na ikuwe ni Yesu na ikuwe ni Mungu. Inakuanga mara tatu Biblia yoyote. Kwa hivyo wakati umepata, naye Jehova akamwambia Musa. Hapo sio Musa anaongea, hapo ni Jehova. Wakati napata, naye Musa akaambia wana wa Israeli, hapo ni Musa anaongea. Lazima ukuwe makini sana ukisoma Biblia, kwa sababu agano ya Musa ndio ilisema macho itoke macho, lakini agano ya Yesu Kristo ilisema wasemehee, hawajui venye wanafanya. Kwa hivyo wakati wote nasoma Biblia, lazima ujue sheria iliandikwa na Musa ama sheria iliandikwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri somage Biblia na ukuwe na hekima ya kujua hii sheria ni ya Musa ama hii ni ya Mungu. Number 2, ona hunjagĩria ũhoro wakwa ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagerania ngero ya kwĩrĩhĩria. Atĩ na ujue ile siku yenye iko karibu, waambie watu ile siku yenye Mungu atajilipisa kwa wale watu wanafanyaga maovu. Kwa hivyo ni wakati wako wewe mwenyewe ujue ile siku, ujue ile agano, ile sheria. Na waambiaga watu ile siku kutakuwa na hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu itakuwa ya kila mmoja anayesikia neno la Mungu. Huidha hautakuwa na macho, huidha utakuwa kipofu, huidha hautakuwa na masikio umeona kama ile sheria imeandikwa na unajua ile sheria ukweli. Wacha nikwambie, siku ya hukumu utasema ni kwa nini. Asifiwe Bwana. Sijui kama najua ni kwa nini Biblia ni kitabu moja whole world. Na masomo yako umesoma for 85 books. Hata kuna wengine amesoma for 100 books, lakini Biblia ni moja tu. Na bila Roho Mtakatifu hawezi kupata 10% of the Bible. Even the pastors and the bishops, 10% of the Bible, it's very rare. Labda ukuwe na Roho Mtakatifu na kuongoza na unajua kushuka. Number 3. Na acio mena kĩeha ndĩmatũmĩre gĩathĩ gĩa kũngania kũu Sayuni, nĩguo mekĩre iremba mĩtwe ithenya rĩa mũhu. Atĩ nao wale watu wako na huzuni niwaambie maneno ya Sayuni, ili wavae kiremba kuliko chifu, sio wavae tambana, lakini ni wavae utakatifu. Wakati nasikia mahali tamba ninatajwa ama kiremba, inamaanisha utakatifu. Hata ina real sense ukiangalia mtu kama amefunga kiremba akifanya dhambi, watu wanasemanga huyu mtu ni mkulino, mbona anafanya hii? Asifiwe Bwana. Ili uhubirie wale watu maskini kuliko kujimwagilia jivu, wafae kiremba. Jivu ni kujidharau, lakini kiremba ni maneno ya utakatifu. Kwa hivyo ule mtu ukiona akiwa na kiremba kichwa, inamaanisha ako na utakatifu. Mtoto wa Mungu, saa hii mimi mwenyewe nikienda nikunywe pombe jinsi nilivyo, hata niende kwa pabu gani, hakuna mtu atanihukumu. Wacha mkulino asimame kwa wine and spirit. Watu wote wanaonyeshana kiremba. Kwa nini? Asifiwe Bwana. Hata mkulino akitukanana ama avute bangi, watu waone kiremba. Hiyo ni kitu natuanga kila mtu. Pia mimi hapo awali nikiwa kwa barabara, Nilikuwa na heshimu Wakorino sana na kwetu kwa familia wako. So nikipatana na mtu kwa mto, unakuuliza napatana na watu wangapi? Mimi nimepatana na Wakorino wanne na mzee mmoja. How could differentiate walikuwa wazee ama walikuwa wamama? Kwa sababu Wakorino walikuwa wanaonekana wakiwa watu wako na utakatifu. Even today kuna wale watu ukiona akiwa amefunga kiremba inaonyesha utakatifu. Je, sababu mnafunganga hizi vitambaa mnaonanga sikiwa anakosa utakatifu. Kuna mtu anaweza kuheshimu aseme uko na utakatifu ndani yako. Unajua kuna zingine watu wanafunga baadaye akifika kwa nyumba kitabu afike pale kwa kiti anashika na anapiga tena anaangusha kwa kiti. Hata anachukua na apunguza mtoto makamasi nayo. Kiremba ni kitu ya kuheshimika. Number 4. Number 3. Nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni nĩguo amekĩre iremba mĩtwe ithenya rĩa mũhu. Huzuni yako ni gani kwa jina la Yesu? Mimi huzuni wangu ni kila mmoja amjue Mwenyezi Mungu. Huzuni yangu ni kila mmoja ajue ukweli. Mimi huzuni wangu ni kila mmoja akombolewe. Mimi huzuni wangu ni kila mmoja asimame kwa neema ya Bwana. Mimi huzuni wangu ni kila mmoja ajue ukweli. Asifiwe Bwana. Number 4. No, hiyo number 3. Ona mehererio ngoro nditũ tondũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco. Atĩ waondolee zile roho ngumu kama wamefunikwa nguo mzuri ya kumtukuza Bwana. Kuna watu wameokoka lakini wako na moyo gumu sana. Wakiingia kwa kanisa wanaanzia kuhukumu watu wengine kimoyomoyo. Huyo amevaa aje? Huyo ameokea aje? Amejifanya aje? Wale watu waondolee roho ngumu na kuwa watu wa kushuka. Haleluya. Haya. Hiyo namba 3 tu nikimalizia hapo mbele. Ona meheria ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba ngoro nguo njega ya rũgoci nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Atĩ waondolee ile roho mbaya na wafunikwe nguo mzuri ili waitwe miti mitakatifu ya kumwabudu Bwana. Kuna mtu hata avae nguo mzuri kiasi gani, waambie ameokoka, utakataa sababu namjua kwa matendo yake. Kuna mwingine naye hata akuwa amechakaa, waambie ameokoka, kwa matendo yake unaona nafaa, kwa sababu matendo ndio naonyeshanga wewe mwenyewe kama umeokoka. Kuna mtu anaweza kuwa anaiba vizuri sana ufikiri ameokoka, ama ahubiri vizuri sana ufikiri ameokoka, lakini matendo imekataa. Je, wewe na hukumu watu na njia gani? Na wewe ni nani hukumu watu wa Mungu? Wacha kuhukumu watu wa Mungu. Number 4. Nao nĩmagaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru kuma tene. Ati wale watu wamemwagiliwa na Jehova mafuta watajenga mahali kumekaa na huzuni kwa muda mrefu. Mtoto wa Mungu, mimi sio mzuri, Mungu ndiye mzuri. Lakini kuna watu wamefunikiwa ukweli, hawajui ukweli. Naye Jehova amesema wale watu wamemwagiliwa mafuta watajenga ile mji iko na huzuni. Kwa wale watu wamefungwa sababu ya utakatifu, wale watu wamefungwa sababu ya imani. Unajua kuna imani sana kwa makanisa, wewe ukisielewa unaona kama hakuna Mungu. Unajua hapa sio kanisa ya kwanza kuingia. Umeingia kanisa zingine ukadanganywa sana. Hata mimi one day one time nisairuka moto. Sio wewe wa kwanza. Kila mtu asaidanganywa. Ukaingia kanisa ingine ukapewa nini? Ukapewa chumvi na nini na kikombe ati natoa mapepo. Kila mtu kuna mahali asaienda na akafanyiwa chapo. Kwingine nao akaenda ati natolewa mapepo mpaka akang'olewa nini? Nywele. Na hii mapepo mimi najua natolewaga wala watu maskini wa fedha.
Lakini ni ngumu sana uingie pale chini na Range Rover Sport ukuja hapa utolewe mapepo. Kwani pesa hazina mapepo? Kwa sababu wale watu ni maskini wa neno, hawajui ukweli. Unaenda kwa crusade unapata watu wameangusha na Roho Mtakatifu. Lakini yule mtu ako na imani sana pale kwa crusade anaitwa kwa cameraman. Hiyo ndio anakuwa na imani sana. Hata mfanye nini hawezi anguka. Hawa watu wengine mpaka wahubiri wakubwa wanaangukaga, lakini cameraman anakuwa na imani sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa inaniambia cameraman ndiye anafaa kuwe pastor. Sababu cameraman hata mseme pepo itoke na muangusha watu wengine, yeye haangukagi. Hata achukue koti ansie kuitikisa, cameraman imani yake inakuwa juu sana. Kwa hivyo cameraman anafaa kuwe pastor. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu wale watu maskini ndio wananyanyaswa kwa neno. Umaskini ni imani yao. How comes cameraman anaweza anguka? Watu wote wanaanguka, lakini cameraman ni ngumu sana aanguke. Asifiwe Bwana. Na wakati tayari upate cameraman ameanguka kwa crusade, ukuje nikupee zawadi na itakuwa 10,000. Heri niuze nguo sababu sina pesa, lakini mimi nitakupea 10,000. Uniambie jana kulikuwa na crusade huko Kamukunji, lakini cameraman alipepetwa kama amekosa kufanya nini? Kuamka. That means hakuna roho wa Mungu. Roho wa Mungu hauna ubaguzi. Haleluya. Kama kungekuwa na roho wa Mungu mahala pale hana ubaguzi. Let me assure you. Hata sasa yule mtu cameraman mtu amechukuliwa tu na huko kwa barabara, lakini yeye mwenyewe hawezi anguka. Wewe mwenyewe umejipiga suti, umejipiga look. Na mkono kinuliwa namna hii, ni wewe mwenyewe kuanguka na kuinua mikono miguu juu. Unaambia Mungu nimekuja na miguu bila mikono. Wewe wacha sako. Kwa hivyo ni vizuri tujue maneno mengine wakati Roho wa Mungu anafanya kazi na ubaguzi. Na ndio wale watu wamemwagiliwa mafuta ya Roho Mtakatifu wamekuja kuhubiria wale watu wamedanganywa kwa muda mrefu. Asifiwe Bwana. Kwa sababu kuna maneno matatu inashangaza mimi kwa imani yangu. Na hii mambo nimejaribu kuyatafakari nikashindwa. Ni ngumu sana hii dunia uone mtu ako na pesa, a rich man akitolewa mapepo. Hawana mapepo. Hata pastor na mheshimu anapitia kwa ubalibali. Lakini kuja mtu mwingine ameenda kama alianguka na pikipiki juzi, ule mtu anatolewa mapepo na anapigwa kofi. Kukuwa na crusade ya mchungaji ametoka mpaka US, anaangusha mpaka wachungaji wa Kenya, lakini hawezi akagusa cameraman. Haleluya. Sasa hii mambo na shida na mimi nashindwa, kwani kunaendaga namna gani? That means cameraman anafaa kuwe pastor, ni mtu ako na nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue ile neno ya ukweli, tukombolewe. The truth shall set us free. Mimi wakati mmoja nikiwa kijana, nilikuwa mrefu wa kawaida, nikiwa makanga, na nikatembea mahali. Wakati nilitembea, ilikuwa pipeline pale Tachimu. Nikiwa mahala pale, mchungaji akakuja, ilikuwa ametoka Mombasa, na akasema mahali ametoka yeye mwenyewe amekuwa mchungaji for long time, anafanyanga deliverance. Na mimi nikiwa mahala pale, akiinua mkono watu wote wanaanguka, mimi naacha kama nimesimama. Akasema niko na mapepo. Mpaka mwenye alikuwa amenipea nyumba akaniambia, wewe hautalala kwangu, hiyo mapepo uko nayo wewe hawezi anguka. Sasa mimi nikasema sitajiangusha hata ikuwe namna gani. Mchungaji akaniita, akaniwekea mkono kichwa, akanisukuma, na mimi nani najikasa, akaniwekelea mguu, nikaruka mguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni yake nikaambia yule jamaa, kwa nini wewe unaangukaga na mimi hata aniwekee mkono siwezi anguka? Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, wachungaji wa Mungu nikiwa mmoja wao, tutasemewa kaba zikiisha. Hapo ndio tutasemewa kaba za kusemea, za kufuga zikiisha. Ule mchungaji akaambia yule jamaa, inafaa huyu mtu mfukuze nyumba, sababu yale mapepo ako nayo itakumaliza. Mimi nikafukuzwa nyumba, na sababu nilikuwa nimefutwa kazi ya makanga, nikalala pale kwa mall hapo nje na soja. Tena the following day nikarudi ile crusade, akaniambia na wewe uondoke uende. Haleluya.
Siku anajua mimi niko kama cameraman. Cameraman haangukagi. Hey, hallelujah. Lakini mchungaji ako na tai na ako na mafuta na ako na kola na amehubiri more than 10 years. Akiinuliwa mkono na mwenzake anaanguka. Asifiwe Bwana. Wakati napata kuna mchungaji na nimeanguka, ukuje nikulipe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mtu wa kuangusha na kitu ovyo ovyo. Hapana. Lazima nikupime roho ile namba ile natumia. Na kila mahali nikienda crusade lazima nipime namba yako ni gani. Nikijua namba yako sio ya Mungu, hata akihubiri na kucheka. Napata mtu sasa, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Ni wapi ulipata Yesu alikuwa anapiga duru watu waanguke? Lakini watumishi anasema maneno hapo, anapiga piga mic na kuconfuse. Anapata watu wanaanza kujiagusa nyuma. Naweza kuoga ngumi ukose ukakufie mbele. Hiyo ni upuzi. Asifiwe Bwana. Roho wa Mungu ni mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wako na maskini wa neno ndio nimeita nimehubirie. Sijui kama sasa kanisa usikie sasa mchungaji akisema ni wakati wa kuongea na ndimi. Kila mtu aingie kwa ndimi. Na si kujifanya kusema holiba kaisa kaya. Hiyo ni setani. Hiyo ni setani. Roho wa Mungu haendagi na rhythm. Get me well. Roho wa Mungu haendagi na rhythm. Ati sasa ni wakati wa kuongea na ndimi, kila mtu aongee. Hey, na anakuuliza wewe ongea, ongea. Mimi nasauma mkono, hiyo ni ujinga. Kila mtu ajazwe kwa wakati wake kama ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata naweza ongea na ndimi nikwambie hii ni Samueli. Kitambo nichukue, lazima niitishe namba yako. Hata ujifanye wewe mwenyewe natembea ukiongea na ndimi, nitachukua namba yako nijue hii ni ya mwili. Asifiwe Bwana. Kuna mahali tutembea kwa crusade na mchungaji mmoja. Wakati huo tulikuwa watu wa barabara. Akaniambia na mimi leo nitaongea na ndimi. Nikamwambia hiyo sio roho wa Mungu. Kama lazima uongee, hiyo sio roho wa nini? Wa Mungu. Kwa sababu nataka kuonyesha wale watu naongeanga na ndimi. Mimi hata uongee na sakwambia hii ni ya mwili. Na nikiwa mbele ya watu hata niombe masaa 3 siwezi ongea na ndimi. Lakini nikiwa peke yangu 5-10 minutes niko sawa. Holy Spirit have got what we call control. Lakini napata mtu anaongea na ndimi masaa 5 ni mhubiri, amefunga hiyo mlango. Mimi hata nikipita kwa barabara, hata nikiwa na gari nasimamisha gari nikusikize. Najua huyu mtu ni nyumba imefungwa. Ndio anaongea hivyo anaongea. Na kama haujui hizo Holy Spirit inakuwa connection of Holy Spirit. Nikiongea lazima nisikie. Na hakuna kanisa za kuwa na mtu anaongea na ndimi nakosa mtu wa kuchukua. Labda ile kanisa sio ya kiroho. Kwa hivyo wale watu wako maskini wa imani ndio tumeitwa tuhubirie. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanakuanga na namba, sitataja. Hii namba inakuanga three way traffic. Huyo mtu anaweza ongea na ndimi na asikie venye anaongea. Na ni laini ya Mungu, sio ya mwili. Na kuna mwingine naye ako na namba 2. Anasikia venye anaongea ile lugha anatumia, lakini hajui anasema nini. Na kuna wengine ako na namba 1, hata akiongea na ndimi hasikiagi ameongea. Holy Spirit anakuanga three way times. Sijui kama imenipata. Kuna mtu anaongea na ndimi na anaelewa ameongea nini na anasikiza hiyo lugha. Kwa hivyo hata akiongea amejua amesema huyu mtu ako hivi na hivi. Kuna mwingine namba 2 anasikia ile lugha lakini hajui amesema nini. Na kuna wengine namba 1 anaongea ile lugha na hata kumbuka ile kitu alifanya. Hata mkienda kutoka kanisani unamwambia wewe umenitoa nguo kaniaibisha sana, hakumbuki sababu namba yake ni 1. Lakini kuna watu wa namba 2 na namba 3. Namba 3 anajua mpaka ile kitu amesema. Bwana asifiwe. Mungu awabariki awaangazie na atendee.